Serikali imefanya kazi kubwa ya kuhamasisha kilimo na tumeenda hatua ya kusimamia na masoko yake. Malengo yetu ni kwamba mwananchi wa kawaida ambaye yuko kijijini aweze kuona umuhimu wa kilimo ambacho serikali inasimamia masoko, lakini tusingependa fedha anayoipata kwenye masoko haya aweke ndani ya nyumba. Riski ni nyingi, kuna kuliwa na mchwa hizi noti, lakini pia kuna wizi unaoanza kwenye ngazi ya familia. Miaka hii ya elektroniki tunataka mtu aweze kuweka fedha benki, lakini azitumie akiwa kijijini, zikiwa kwenye jengo huko kwenye benki. Na tumeanza kuona pia mabenki mmeanza kuboresha mifumo ya kielektroniki ya kuweka na kutoa fedha. Kwa hiyo mmeturahisishia sana namna ya uhifadhi, mmetuhakikishia sana usalama wa fedha ambayo tunaiweka kwenye benki zetu. Kwa hiyo wito wangu, huduma hii ipanuliwe, iende mpaka vijijini, wananchi wajue umuhimu wa kuweka fedha benki, lakini waone umuhimu sasa wa kuwa wanachukua fedha kadiri anavyoitaka, sio kutembea na lundo la fedha mahali pote kwa hofu ya kuibiwa nyumbani. Atembee na kadi, atembee na simu, anahitaji fedha atatoa benki, anaingiza kwenye simu, anaenda dukani, analipa kwa simu. Hiyo ni teknolojia ambayo sasa nataka tuifikie. Kwa NBC, panueni wigo.
Yes, mimi naitwa Suzy aka Suri baby. Guess what? Napenda sana kutumia app ya Global Publishers kwa habari zote za burudani, udaku, michezo, breaking news zote kabisa. Na mimi nakushauri wewe ambaye umekaa right now unaniangalia, hakikisha na wewe kwenye simu yako tayari umesha download hiyo app, then unapata habari zote ndani na nje Tanzania. I love you guys.